Suleiman, katika yanayovuma mitandaoni hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni hatua ya serikali kutaka kutathmini uhusiano wake wa kijeshi na wa kidiplomasia na Uganda kufuatia kauli ya mkuu wa jeshi la Uganda na mtoto wa Rais Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Hatua hiyo imekuja siku moja baada ya Muhoozi kuwatembelea wanajeshi wa Uganda wanaoshiriki katika operesheni ya pamoja na jeshi la Kongo eneo la Beni na Ituri mashariki mwa Kongo. Ziara inayofuatia matamshi ya hivi karibuni alipoandika katika mtandao wa kijamii wa X akitishia kuwashambulia wale aliowaita mamluki wote wa kigeni mashariki mwa Kongo. Kauli yake hiyo imetajwa kuwa itahatarisha uhusiano kati ya majirani hao wawili.
Mataifa hayo wawili. Na Jenerali Muhoozi Kainerugaba amekuwa na machapisho yenye utata kwenye mtandao wa kijamii wa X. Bila shaka wanasemaje kwenye upande wa maoni?
Kwa maoni kuna huyo Ismail Biagi anasema Uganda haijali chochote, isipokuwa Kongo wanapaswa kubadili mkakati wao. Mwingine ni Zof Moto anasema hii inaonyesha kwamba Uganda ni miongoni mwa wale wanaosaidia maadui wa Kongo kwa siri. Ni jambo la kusikitisha sana. Niendelee na au
Muda bado upo, twende na kama unayo lingine basi tujuze pia kwa ufupi.
Ni hatua ya serikali ya DRC kufuta vibali vya baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa imezua mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini. Hii imetokea baada ya kituo cha kimataifa cha habari cha Qatar Al Jazeera kuonyesha kwenye majukwaa yake mahojiano yaliyofanywa na mwanaharakati anayeeleweka kuwa na msimamo wa kuunga mkono Rwanda. Mwanaharakati huyo alimhoji kiongozi wa waasi wa M23 ndani ya ardhi ya Kongo bila kuuliza wala kibali rasmi cha uandishi wa habari. Na tukio hili limeibua mjadala moto mitandaoni ambapo baadhi ya wanahabari
Wanasemaje maoni ya mtu mmoja, Ruth?
Kabera Jules anasema serikali inataka kuzima vyombo vya habari ikijua wazi kuwa kila vita vilivyoshindwa vilitokana na mikakati na maamuzi yaliyotokana na taarifa za upendeleo.
Ruth, na kushukuru sana na tukutane hapo baadaye pengine.